Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Watafurahia mno.
Nikwambieni. Kwani unyamu mjui ndo nguli kabisa. Alikuwa analeta ile mitindo ya ajabu. Na tunamuona kwanza bado ana afya yake mdogo wangu, kwa hiyo bado yuko duniani. Sema tu inakuwaga muda. Muda sasa umefika, unapumzika, muda sasa umefika arudi tena duniani.
Kwa maana alikuwa amepumzika ule ukimya wote.
Na huyu mziki haimbii ile kutumia nguvu nyingi. Si unamuona alivyo.
Anaimba taratibu sana.
Ingekuwa mtu mwingine ungemuona saizi mishipa imemtoka nini. Yaani nyie ndo kama wanahabari ndo madokta. Mbona umepungua? Mbona uko hivyo Matonya? Yaani nyie hata mnageukaga madokta na habari.
Na tukimtazama anaonekana na mwili, kwa maana amerelax sana.
Ana mwili. Ina maana hategemei sana mziki. Yupo kwenye maisha.
Kabisa.
Ana wazungu wanakuambia wana formula maisha, si kuformula. Nyie wasomi kuformula.
Anasikia uliwaheshimu wasomi.
Na sasa hivi wasomi nawaheshimu.
Sawa sawa.
Nawaheshimu wasomi, nawaheshimu wanasheria, nawaheshimu madokta, nawaheshimu walimu, nawaheshimu jeshi la polisi.
Sawa.
Unamuona Rich Mavoko akija kwenye ngoma za kishindo kama vile ambavyo alikuwa akifanya zamani?
Vibaya mno, vibaya mno. Sasa mtu yuko na Matonya kaka yake na ndo nguli. Ujue wako enzi ya mziki tangu alasiri da leo zinatoka saa 10 jioni hao wapo. Nadhani mnatambua. Mnakumbuka ile magazeti ya alasiri da leo yanatoka saa 10 jioni hao wapo. Si wapo kwenye tasnia ambao watatu Fudenke kipindi hicho ukiwaambia alasiri da leo hawajui ilikuwa inatoka muda gani. Kwa watu bado wapo kwenye formula na bado wapo, dunia inawatambua na mkoa unawahitaji, mkoa wa Dar es Salaam kwenye mambo mengi na taifa kwa ujumla wanawahitaji hawa watu. Ni watu muhimu.
Neno lako kwa mashabiki wa Rich Mavoko, Matonya pamoja na Lina.
Jamani ndugu zangu, yani mfurahie jambo jipya lingine linakuja kupitia kwa Rich Mavoko na Matonya. Sawa, nyie ndugu zetu, hii kama sadaka, hatuwezi kuongea sana. Kuna watu wana nguvu mara mbili hawa Matonya na Rich Mavoko, lakini hawatoi. Wachoyo, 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 vichogo, wachoyo. Wanajijua wenyewe. Kuwafurahisha ndugu zetu wa bodaboda, ujue maisha hana mwenyewe. Sawa, wazungu wanakuambia maisha jump jump, no position, who are you? Sawa, sisi wenyewe tumetokea kwenye struggle hizi hizi. Sawa bwana. Kwa hiyo lazima tukumbukane, tupeane fadhila. Hatuna kikubwa, lakini hichi kidogo kimewafurahisha. Yaani mkoa mzima leo wametambua kama Rich Mavoko mdogo wangu kaamua kutoa kwa bodaboda mafuta. Kwa hiyo hichi nacho ni sadaka kubwa kwa jamii. Sawa, kwa sababu bodaboda mafuta yake ya lita 3 anafika mpaka Buguruni. Kwa hiyo kama umempa lita 12,000, kwa hiyo umempa maisha marefu sana kwenye kazi zake. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mdogo wetu kaamua kufanya kama sadaka au upendo kwa ndugu zake. Ana kikubwa, kuna watu wana kikubwa zaidi ya Rich Mavoko, lakini hawana ibada hii. Sawa bwana, hawana moyo huu. Sawa bwana, ndio maana unaambiwa jina mpaka likamilike kuitwa tajiri, bado watu tu hawajuagi kumuita mtu tajiri. Sawa, tajiri ni jina zito, na huyu si tajiri, kaamua tu kufurahi na ndugu zake. Sio, umenielewa?
Na hii ni sheli ya pili sasa.
Hii sheli ya pili, bado sheli ya mwisho ya tatu. Tumeamua kufanya hivi, kutoa sadaka kwa ndugu zetu bodaboda wote. Sawa bwana.
Unadhani wasanii wengine wana kitu gani cha kujifunza kwa Rich Mavoko?
Wajifunze tu, huwezi kumfundisha mtu maisha. Si unajua maisha ni teknolojia yako mwenyewe unavyoamka. Huwezi kumfundisha mtu maisha. Mtu anaweza akaamua leo akaenda kushinda baharini, mtu akaamua akashinda chini ya mwembe, hivyo. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu ati fanya hivi, kwa nini mwenzio kafanya hivi? Hamna. Jiongeze kwenye dunia. Jamani, Mama Samia 2025 mizeni.
Ni maneno ya Dotto Magari, na nimeona ukisema Mama Samia 2025 mitano tena. Hii ina maana gani?
Hii inamaanisha kwamba mama ndo mitano yake hapa ishakaribia. Mama yetu anaendelea kutuongoza katika serikali yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi. Na hii yote ni faraja ya mama. Sawa bwana, bila mama tusingefurahi namna hii. Mama anatupa uhuru, nchi inaenda vizuri. Kwa hiyo tunafurahi, wanatasinia, sawa bwana, wana michezo, wasanii mbalimbali. Kwa hiyo hii ni faraja, hii ni fursa kwenye nchi yetu. Fursa. Ndio maana anasemaje? Oya, Mama Samia 2025 mitano tena. Mama Samia 2025 mitano tena.
Ni neno lako neno
Hizi zote kura za mheshimiwa, hizi zote kura za mheshimiwa. Hizi zote kura, angalieni, hizi zote kura za mheshimiwa rais. Hizi zote ni kura za mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Sawa na habari.
na ni kitu gani ambacho kinakupendeza kwenye miaka mitano ya mama?
Vitu vingi vinanipendeza, vitu vinakamilika, madaraja yanapona, Vitu vingi, treni, sawa bwana, mambo mengi mama, miundombinu inaongezeka. Yaani vitu vingi, vijana wana ajira, watu wakiamka asubuhi wanajua waende wapi. Tofauti na zamani. Zamani mtu ukiamka asubuhi hujui uanzie wapi umalizie wapi. Lakini sasa hivi ukiamka asubuhi unajua uende wapi. Sawa. Kwa hiyo mambo mengi yamebadilika, miundombinu imezidi kuongezeka. Kwa hiyo Mama Samia 2025 mitano yake.
Neno lako kwa Rich Mavoko ambapo anaendelea kugawa mafuta.
Neno lako kwa Rich Mavoko, endelee na upendo mdogo wangu, sawa bwana. Utajiri sio kutoa, utajiri ni moyo na kutoa ni bahati. Sawa jamani. Kwa hiyo mjifunze. Huyu ana chochote kaamua tu kufurahia kwenye mkoa wake wa Dar es Salaam. Wengi mnacho mara mbili ya huyu, lakini wachoyo.
Mzalamu Dotto Magari, mzalamu mwenye elimu yako.
Wachoyo, wachoyo, wasomi hai no conclusion. Wachoyo hao. Wachoyo. Jamani nikwambie, nawaheshimu madokta, nawaheshimu walimu, nawaheshimu jeshi la polisi. Sawa bwana. Sio mnanielewa? Nawaheshimu madokta, nawaheshimu walimu, nawaheshimu jeshi la polisi, nawaheshimu wanasheria. Wasomi hai. Wasomi nani? Si ndio mimi?
Bana, huyo ni Dotto Magari au sio bana, anaenda sasa kupanda gari kwa ajili ya kwenda kwenye sheri nyingine akimsindikiza Rich Mavoko kugawa mafuta.
Save sana. Na rafiki zangu hapa ambao walikuwa wananisave hapo hapa. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba jamaa anaweza kuturudishia kile ambacho wamepata japokuwa kwa kidogo. Yeah.
Maliza watu watie mafuta.
Pengine kuna mtu imekuwa ni tofauti kidogo kujaza mafuta, lakini sehemu ambayo wewe umezaliwa. Kwa nini sehemu uliozaliwa maybe?
Sasa hii ndio sehemu alokulia.
Mimi nimekulia hapa, nimecheza hapa. Lakini nimeishi Ilala tena nikaja kuishi Kigogo.
Kwa hiyo anaonyesha ndugu zake alije ajidai.
Naamini katika ukuaji wako kuna wakina mama ambao walikusupport. Hawa ni wavulana wenzako. Wakina mama umewawaza wadogo zako wa kike pia kwa support.
Tupo nao na lazima tutatafuta njia nzuri ambayo tunaweza tukawasupport, lakini tumeanza kwanza kwa wana. Na hapa haimaanishi kwamba tunachagua watu, mtu yoyote.
Matonya huyu huku
Tungetamani ngoma yako mpya iwe first time wasikilize na wanao hapa.
Bwana, ngoma yako wapi bwana?
Ingekuwa bora zaidi.
Watu wanasubiri mafuta, wanachelewesha watu.
Neno lako kwa bodaboda ambao wamejitokeza leo hapa ni lipi wewe wakati wa kwenda kugawa mafuta?
Wanatusupport sana. So tunaendelea kuwasupport, waendelee kutusupport.
Yeah.
Kwa heshima. Wewe hakuna kama wewe. Kwa heshima. Na huku sasa bigi. Oya, na huku sasa. Na huku sasa.
Hao watu wa sheri wanawekeni wenyewe. Kwa mnakuwa mnaweka yeye anatapumzika.
Kwa heshima. Bigi, kwa heshima. Nimepata interview inaeleweka au makelele tu?